Kwa majina mimi naitwa Tobias Omino, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa Migori, Migori Small Traders Society. Maombi yangu kwamba saa hii kwa wafanyabiashara mambo ya COVID imekuja juu kabisa. Kwa hivyo tunaomba serikali, hasa polisi na county government askaris. Kuna wakati tulianza mtindo wa kuweka maji kwa kila duka, kila ofisi na kwa stage ya magari. Saa hii mambo ya maji hakuna, watu hawanawi mkono, mask watu hawavai, na saa hii ndio ugonjwa imezidi na imekuja na stage nyingine ambayo serikali, hata serikali ya juu wametoa onyo kwamba kila kitu ifanywe vile ilikuwa mbeleni. Kwa hivyo tunaomba hasa county government, waziri wa health na waziri wa trade watoe watu kwa maofisi na maaskari watembee kwa kila duka. Mimi mwenyewe nafanya biashara hapo town, lakini ma supermarket wote hakuna maji, hakuna sabuni, na hata kama hiko hawalazimishi wanaoingia kwa hao biashara kununua waoshe mkono ama wa sanitize mkono. Kila kitu imerudi vile ilikuwa mbeleni. Tunaomba sana hata matanga, na unaona watu wanaenda kuchukua maiti kwa mochari, wamebeba lori, lori imejaa ama pickup imejaa. Na tuliamua kwamba hiyo pickup ikae na watu wachache, this social distance iwe ifanywe. Kwa hivyo tunaomba hasara ikitokea wafanyabiashara wataumia zaidi. Hata kwa soko tumeamua kwamba kwa gate ya soko iwekwe maji. Kama kuna soko ni account government ya waziri, waziri toka kwa ofisi, toka kwa ofisi utembee uone kwamba iko maji kwa soko, ili hii mambo shida tutatue. Kwa hivyo kwa hayo tunaomba watu wetu na county government officer wote wajumuike, tusaidiane, tuwe pamoja. Kwanza tunaomba tuwe na mkutano public health, hata ile mabarabara mlikuwa mnachunguza magari yakipita kuona kupima watu mmewaacha, na sasa ndio imezidi. Tunaomba sana ili tusipoteze maisha, hii kazi irudi vile ilivyo. Askari wenu watoe waanze hiyo kazi, na wale wanauza waone kwamba wako na sanitizer na wako na maji.
Kwa majina naitwa Joel Onyango, chairman wa wafanyabiashara Suna East constituency. Tuko na shida sana hapa town. Ukiona venye watu wa Tanzania wameinvade hapa town. Biashara sasa ni kama hao ndio wana Migori, si hata wana Tanzania. Juu wanatoka Tanzania saa 12 wameingia Migori mpaka saa 1. Na wako wengi kweli kweli. Tunaomba serikali itusaidie kwa hao watu. Wawe boda huko, sio hapa ndani. Wanatembea mpaka kwa maboma za watu saa hii, nichangie, nichangie, nichangie. Unapata wanacheza mpaka na watoto wenu hujui wametoka wapi. Na sasa tunaomba serikali juu saa hii ndio watoto wamefunga shule. Na bado wanazidi kutembea mpaka kwa maboma. Na tunaomba sana wenye wanatusumbua sana ni askari wa county. Ama askari wa county wanajua wanawachangia hata hao. Sasa hata waambie nini, hakuna kitu wanafanya. Tunaomba county government ambayo imesimamiwa na gavana wetu mpendwa Zachary Okoth Obado, serikali matio. Atoke hata siku moja, siwe tu watu watembee, aone nini kinaendelea hapa. Juzi karibu gari imaliza wamama karibu 5 hapa posta. Na sasa hivi bado wamejazana, tinga inafanya, tinga ya barabara inafanya. Hao wamejazana hapo. Tena unapata hawa Tanzania tena wamekaa nayo hapo. Wamejazana hapo kwa barabara wanauza. Wanatoka huko wanakuja wanauza, kufika saa 1 jioni wanarudi. Saa 12 wamefika. Tunaomba hawa kwa saa hizi watu wache nafasi kidogo. Wamama warudi kwa soko. Soko sio moja pekee yake, soko mjinga sio lazima. Kila mama aangalie hapa hapa anafaa kuuza wapi, sio kwa barabara. Kwa barabara tumekataa.